Na siasa kidogo, tuingilie masuala ya mafuriko. Kufikia leo, idadi ya watu waliofariki kutokana na janga la mafuriko imefika watu 277, huku wengine zaidi ya 100,000 wakiripotiwa kuathirika kwa njia moja au nyingine. Kadhalika, serikali inasema mabilioni ya pesa itatumika kurekebisha madhara ya janga hilo, huku chama cha mawakili nchini LSK ikishtumu serikali kwa kutowajibikia swala hilo vikamilifu.
Costs in terms of our infrastructure is up to 80 billion. And that could only be mostly on roads alone. So it's huge. It's huge. Because it is coming to exacerbate an already worse situation when you consider the same effects with regards to the El Nino rains.
Sadly, even after the delayed response that we have seen, Kenyans have hoped to see action-based solutions. However, the responses and directives that have since been issued to address this disaster have been indicative of cluelessness, incompetence, insensitivity, and unpreparedness to respond to the emerging issues, especially the adverse effects of climate change.